Yes, bana, mambo vipi mtazamaji wa Rick Media, karibu sana kwenye E-Talk. Tuko hapa tunazungumza kuhusiana na burudani and today guess what? Niko na my brother all the way kutokea Watu Baki, anaitwa Kipotoshi. Kipotoshi.
Yes.
Mzee wangu, homeboy, shwari, uko fresh kabisa.
Naam. Poa kabisa kaka. Ya, niko vizuri, Mungu anahusika.
2023 hii hapa tumeingia, tuna siku 4 tu sasa hivi.
Ya, tuseme mwaka umeanza vizuri kwa sababu tuna afya njema. Yes.
Ukiachilia mbali afya mengine.
Yako vizuri. Ya, yako vizuri. Ndo mwanzo tuone itakuwaje mbele huko.
Januari haija kupiga mushkeli kidogo, kodi za baba mwenye nyumba na vitu vingine.
Hapana, kodi inaisha wa 4, kwa hiyo niko vizuri. Pengine tu pesa ya kula ndo inasumbua kidogo. Tumetoka mikoani huko, tumetumia kila kitu.
Venus akisi anakusaidia au yeye ndo kabisa.
Hamna, yule ni matatizo yule.
Hongera sana bana, nimeona ni anniversary ya Watu Baki mlifanya pale Mlimani City. Yo man, I say mlijaza. Huo ndo ukweli.
Yeah.
In case watu wafahamu bana, hao watu walijaza sana. Mimi sijawahi kuhudhuria kwenye comedy show yenye watu wengi kama vile, nisiwe muongo, ile ndo mara yangu ya kwanza nimehudhuria nikakuta watu wengi vile. Wale watu unajua kwamba kuna wasanii wakiandaa, wasanii wa muziki wakiandaa show zao kama vile hawezi kupata watu kama wale.
Yes.
Ni watu wengi sana na kiingilio kilikuwa kiko juu.
Yeah, kiingilio ilikuwa kubwa. Kwanza tunashukuru sana. Ya, watu walikuja kwa wingi. Yes, na target yetu nahisi tuliipata ambayo tulitarget kwa sababu tulikuwa tunahitaji watu zaidi ya 2000.
Na kweli walifika.
Yes.
Kwa hiyo nyumbani urudi na maokoto mazuri sana.
Hapana, kwa sababu watu 2000 sio kwamba walikuja kunitazama peke yangu.
Sawa, lakini yes, ndo makonta wenyewe.
Yeah. Hapana. Hamna, show moja haiwezi kubadilisha mazingira ya nyumbani, lakini tunashukuru walijaa wengi. Na comedians tuko wengi pia, unaweza kaangalia. Ya, ningekuwa ni show yangu peke yangu ile kwamba nimejaza vile ingekuwa nimetisha.
Okay.
Lakini ni ya wote, kwa hiyo hata maokoto kila mtu alipita nayo.
Tunapozungumzia Watu Baki ina members ya watu wangapi?
Tuko wengi sasa hivi.
Yaani wale wanasema acha na wanakuja field wanakuja wapi? Nazungumzia familia kabisa official ya Watu Baki as a company kwamba inatambua watu hawa ndio base ya Watu Baki.
Idadi kamili bado sijapata, lakini hawazidi 13, 12 hivi.
Okay.
Wale origin kabisa, wale ambao tulianza nayo. Yes.
12, 13.
Yeah.
Na wote nyinyi mlitoka kule Cheka Tu by the time, oh?
Ni
Au wengine wangapi ambao mlitoka Cheka Tu?
ambao tutoka Cheka tulikuwa kama 10 na, yani wachekeshaji kama wachekeshaji tulikuwa kama 11, 10 ukitoa Jomaster aliyerudi. Yes.
Wasaliti nyinyi.
Tumesema tukimtoa Juma ambaye alirudi tunabaki kama sisi kama Watu Baki.
Nyinyi ni wasaliti. Nyinyi ni wasaliti. Nyinyi mliwasaliti Cheka Tu.
Hapana, ilikuwa ni mambo ya nanili ya maisha tu. Najua ni mambo ambayo yamepangwa yale, huwezi kupingana nayo.
Yamepangwa na nani?
Sina Mungu tunaamini.
Mnasema kuna muda sisi binadamu tunasingiziaga Mungu kwa mambo yetu wenyewe ambayo tumeyaweka. Mungu kakupa utashi, mshamalizana naye hapo. Utashi wako ndio unaamua. Kwani alikupigia simu kwamba Kipotoshi sasa inabidi muondoke?
Okay, ukisema ni wasaliti kwa engo ipi kwamba tuli
Kwa maneno yenu ni kwa ile story ambayo ulitupa pale jukwaani, it was like wewe mwenyewe ulikuwa unafanya vitu ambavyo unaona kabisa kwamba sielewi hapa niende wapi.
Hamna, ile ni content. Mimi ni moja ya watu ambao naweza nikachukua kitu. Najua stand up inakuwaga na ukweli kama 70% au 60 hivi. Yes. Au 50 kwa 50, 50 alafu uongo unaongezea kidogo ili kunogesha story yako.
Okay.
Yeah, kwa hiyo baadhi ya vitu vilikuwa ni vya ukweli, vingine havikuwa vya ukweli.
Kwa namna yoyote ulihisi kukwama wakati umeshatoka Cheka Tu, mmeenda kuunga kundi lenu la Watu Baki? Kuna kipindi unaona kwamba si bwana ningerudi kule jamani. Yaani kuna hardship unazipitia kwa sababu taasisi ilikuwa ni bado mpya.
Sikuwahi kujilaumu kwa sababu hata wakati nachukua maamuzi nilikuwa nimeamua. Na moja ya vitu ambavyo mimi nikifanya kwenye maisha yangu, nikichukua maamuzi ya mwisho huwa silaumu kile ambacho kitatokea tena baada ya hapo. Ya, naamini ilipangwa ije itokee hivyo. Kwa hiyo tulipitia, kuna kipindi kigumu tulipitia pale mwanzo. Unajua kampuni ni mpya, tunaunda ya tiketi, namna ya kuuza, tunaenda mtaani wenyewe tunauza, unaona kabisa mapambano yanaendelea yale yale. Sio kwamba tulipokuwa Cheka Tu kulikuwa na unafuu sana wa maisha, ni namna tu pengine ya kuuzaji wa tiketi tulikuwa tuhusiki baadhi ya vitu, lakini tulipokuwa Watu Baki pale mwanzo Tulikuwa tunanili wenyewe, yani vitu vingi tunavifanya wenyewe, unaona namna gani ambavyo mnapambana.
Okay.
Ya kupanga viti, kupanga stage, kuuza tiketi, mambo mengine yaende, wengine wanaenda kufuatilia kusajili kampuni. Kwa hiyo vitu vilikuwa ni vingi tunapambana. Alafu pesa haipatikani, tuko wachache, unashangaa unaondoka na 50,000, maisha yanaendelea.
Okay.
Yeah.
Kuna kitu kinaitwa Waisa sasa hivi.
Sio sasa hivi, ni show ambayo tulifanya moja tu mimi na ndugu yangu Eliudi. Ya tukaona tufanye show. Tulitaka tujikusanye washikaji ambao tunatoka Mbeya, wachekeshaji. Yes. Tukakujikusanya, lakini kwenye ile show tukaona tulikuwa tunatafuta jina la kuipa lakini hatukuona. Tukaona Waisa sawa, kwa sababu ilikuwa na tafsiri kama mbili, Waisa kwamba watu imara sana au Wanaisraeli safarini. Yaani ni watu imara ambao tumetoka mkoani tumekuja kupambana mjini. Kwa hiyo tukaamua kuita hivyo Waisa.
Okay. Lakini
Lakini ndani yake tena tukachukua wachekeshaji wengine ambao hawatokei pia Mbeya. Ni watu pia ambao wametoka mikoani wamekuja Dar kupambana. Kwa hiyo hivyo tukaifanya, na ilikuwa ni yule nanili tu basi, tulifanya mara moja. Kama ile ingawa watu walipenda, tutakuwa tunajaribu kuifanya kwa mwaka mara moja au mara mbili, itakuwa sio mbaya.
huoni kwamba mnaweza mkatengeneza safari mpya hapo, kwa sababu sasa hivi Watu Baki mmesema kwamba mpo kama 10 na Waisa mko ngapi?
Waisa sasa sio kwamba ni kundi. Waisa kwa wale tuko wengi.
Si kundi, lakini namaanisha
Unajua pia hata kama itakuja kutokea itakuwa ni faraja pia kwa wachekeshaji kwa sababu wako wengi. Watu baki nilivyosema 10 na ni wale original ambao tulitoka Cheka Tu kipindi hicho, lakini mpaka sasa hivi tuko zaidi ya 50 wachekeshaji, tuko zaidi. Kuna wale madogo ambao wako feed sisi na wengine pia wamepandishwa wamekuja huku juu. Kwa hiyo tuko wengi sana ambao kwenye show itabidi mpande watu 15, na hapo tunalazimisha, ila itakiwa watu 10, 12 ili watu waweze kucheka vizuri, kila mtu aperform vizuri, muda uende. Lakini tunajaribu kubanabana ratiba hapo, watu wawe 19, 15 wachekeshe, wengine watachekesha mwezi ujao. Unaona kuna uhaba, lakini pia ukiangalia Cheka Tu kwenyewe pia kuna watu wengi kibao, sio kwamba anapata nafasi wote.
Okay.
Kwa hiyo kama itatokea jukwaa lingine la stand up itakuwa ni magoli vile vile.
Nani ambaye role model wako wewe?
Mimi ni sio kwa upande wa stand up. Kwa upande wa stand up comedy mimi napenda sana nanili MC Pilipili na Dogo Pepe.
Yaani watu ambao ulikuwa unawaangalia MC Pilipili.
Yes, na Dogo Pepe hao wawili mimi nawakubali mpaka sasa hivi sana wanavyochekesha. Lakini pia mimi ambao sasa nilikuwa natamani ni Joti na Tini White. Yes,
Ushapata nafasi ya kushare nao mawazo ya kibiashara na nini? Kuwaalika siku moja kwenye Watu Baki?
wote nimewahi kualika, lakini ni wako busy. Ila Joti ni moja ya mtu ambaye yeye alinialika ofisini kwake.
Ah, okay.
Ya, nilienda tukaongea, akanishauri vitu vingi, na ni moja ya mashabiki zangu pia, kwa sababu sometime akiwa anaangalia show kwake anarekodi kabisa hivi, ananitumia, ananipigia simu muda ambao anaangalia. Kwa ni mtu ambaye mimi mwenyewe ni furahi kwanza, kwa sababu mimi sikuaminigi kama tungekuja kukutana na kupiga story, lakini sasa hivi nina namba yake, nawasiliana naye, nampigia, ananishauri. Yeye ametoka kwenye makundi kama ambavyo tupo sisi. Kwa hiyo alinipa huo ushauri kwamba mimi mwenyewe tulikuwa na kundi, itabidi ujitafute wewe kama wewe sasa, ukiacha kundi ili uweze kupata pengine matangazo, ili maisha mengine yaendelee. Yaani wanapokuzungumza wasikuzungumze kama kundi, wakuzungumze peke yako.
Kwa nini kundi inakuwa ni changamoto kuli maintain?
Unajua sisi kila mtu ametoka kwao, kila mtu ana mawazo yake, kila mtu ana tabia zake. Ya hivyo, na makundi mengi yanavunjika kwa sababu nahisi ya hela. Yes, kwa hiyo hizo zinakuja hapo sasa kwamba unaona kuna mtu pengine anastahili kupata hela kubwa, ya, au wewe unaona kama unanyonywa, au wewe unastahili kupata hela kubwa, hapo ndio inaanzia shughuli sasa hapo. Lakini sisi naamini tumedumu sasa hivi miaka miwili tunaenda hivyo kama kundi. Kwa hiyo yeye akawa amenipa ushauri huo kwamba ujitafute wewe kama wewe, kwa sababu nyinyi ni kundi.
Okay. Yo Master juzi nimepiga naye story akasema kwamba ameondoka Cheka Tu. Yaani sio member tena Cheka Tu.
Yeah. Okay.
Tunaenda kwenye ile foundation kwamba kila mtu akajitegemea kivyake.
Ya, nanili unajua hivi hizi nanili sema watu hawajui.
Au hapo hapo pia alishatamani kuongea, wanajua mnazungumza nyinyi, kurudi Watu Baki sema mambo pia alitoka.
Sijapata hizo taarifa za yeye kuja kuomba kurudi, ila huwa tunakutana tunapiga story. Alafu mimi nilikuwa sijui kama ameondoka Cheka Tu tena. Yes, ila stand up comedy ni wewe peke yako, yani sio kikundi cha ngoma kwamba itabidi muwe watano au 10 ndio uweze kufanya show.
Yeah.
Yani ni wewe peke yako. Kwa hiyo kuna muda itabidi sisi pia tunavyoenda hivi tukue, Tuachane na hizi platform, tukae pembeni, tuendelee na mambo mengine, tuwe tunaitwa tu kwenda kuchekesha, tunapa nafasi watu wengine.
Okay.
Yani wewe unatakiwa wewe peke yako unaweza ukawa unafanya show. Sio mpaka muwe kundi ndio uweze kufanya show. Yani mimi naweza kaanzisha show yangu, nikamuita Jomasa, nikamuita Deo, nani waje wanisaidie, tukapiga show ikaisha. Yeah.
Kwa hiyo ana mchango gani kwenye stand up comedy Tanzania?
Ni mkubwa sana sana kwa sababu nahisi ni watu wengi pia wameifahamu stand up kupitia kwa Koi, ingawa kuna watu wengine huko nyuma walikuwa wanafanya, lakini yeye nahisi ndo ambaye alichagiza ionekane mpaka hapo ilipofikia. Ni mtu ambaye anapenda sana kusaidia watu. Mimi mwenyewe naamini ndo mtu wa kwanza ambaye aliniambia wewe una kipaji, muone mtu fulani, lakini baada kuonesha kitu. Kwa hiyo ana mchango mkubwa sana. Naamini kuna vijana wengi ambao sasa hivi tunachekesha, wengi tumepita kwenye mikono yake.
Okay. Sawa. Kwa jinsi platform za stand up comedy zilivyokuwa chache, ukisikia labda platform moja hapo inakufa, wewe binafsi inakupa picha gani ya nyinyi kujenga foundation ya kuwa imara zaidi?
Sijui niliwekeje hapo, lakini mimi kwanza huwa naumia kuona kama kuna platform ilianzishwa inakufa. Kwa sababu kuna ndoto pia za wachekeshaji zingine naelekea, yani zinakufa kwa sababu mtu anaamini akiwa kwenye hii platform atakuwa anaenda. Sasa kama inakufa manake na tatizo ambalo lipo ni kwamba wachekeshaji ni kama tunajigawa. Yani wewe ukiwa upande wa huku umekuwa wa huku, ukiwa upande wa huku ni wa huku, huwezi tena kwenda upande mwingine kwa sababu za kibiashara. Lakini ingawa watu wanafanya biashara sasa hivi unaweza kwenda kokote. Kwa mimi picha ambayo inanijia na yani inakuwa ni mbaya, yani tunaenda kama kutengeneza mfumo kama ambao upo Kenya kwamba platform kubwa inakuwa ni moja tu, hiyo Churchill ambayo inaonekana hivyo. Yani tunatamani sisi ziwe nyingi sana. Yani ikiwepo Cheka Tu, ikiwepo Watu Baki, ikiwepo Street Comedy, ikiwepo Waisa, ikiwepo ipi, ziwe nyingi kwa sababu wachekeshaji ni wengi sana, wengi kinoma, ambao wanatupigia simu, ambao wako mikoani wanafanya stand up, wanatamani kuja Dar. Kwa hiyo zingekuwepo hapa Dar kama 6 hivi, yani kwa hata kwa yani kwa mwezi zinafanyika mara 4, yani kila wiki kunakuwa na event moja kubwa inafanyika.
Okay.
Yeah.
Auoni kwamba huu utaratibu wa media kununua content kwenye platform husika, mfano let's say kama Wasafi Media kununua kuingia share na watu kama Cheka Tu, inawa limit Cheka Tu kujitanua zaidi kibiashara, kwa sababu nyinyi mnafanya kazi na DSTV, si ndio?
Yes.
Sijui mnafanya nao, ile ni kama wale wananunua tu maudhui ambao wao wanaweza kayauza popote kwenye channel yoyote, si ndio?
Yeah. Yeah.
Tofauti na huku wao wameipeleka kwenye media kabisa, special kabisa, specific. Kwa namna moja ama nyingine, auhisi kwamba huu utaratibu wa kununua haya maudhui yanatengeneza haya sasa ambayo yanasemekana kwamba yapo platform hii inayumba sasa hivi haipo, inafanya nini, inataka kufa, watu wanaondoka, wanafanyaje?
Inaweza ikawa ni shida, lakini hizi media zinaponunua hizi content huwa zinatusaidia hata sisi, kwa sababu unapata nafasi ya kuonekana, watu wanakujua, hata followers wanaongezeka na kufuatilia.
Ndio.
Kwa hiyo unapata nafasi nyingine ukiacha tu kuchekesha jukwani. Kwa mfano sijajua sasa huwa wanaingia makubaliano ya muda gani, kwa sababu ni makubaliano ambayo bwana tunaingia makubaliano kwa muda wa kipindi fulani. Mimi nahisi labda njia nzuri ni ile ya kununua content. Yaani mnanunua content inatosha kwamba bwana nyinyi zalisheni kipindi tuleteni sisi, mnaingia makubaliano kwa mwaka au miaka miwili mitatu.
Yeah.
Yes, tunawapa fungu, nyinyi fanyeni show mtuletee hivyo, mnakuwa kwenye makubaliano. Sijajua makubaliano ya watu wengine ambao wanafanya, lakini sisi DSTV wao wananunua tu content kwamba bwana nyinyi kama mtafanya vitu vyovyote pale jukwani, lakini nyinyi tuleteni content sisi ambayo tutaonyesha kwenye.
Wao ndo watajua wanaenda kuiuza wapi.
Yes, ndio maana unaona tupo Maisha Magic Poa, lakini sometimes kuna watu wanatuangalia Maisha Magic Bongo. Ni wao wenyewe wanajua wapeleke wapi.
Okay. Safi, hongereni, vibunda vipo bwana.
Asante sana, tunamshukuru Mungu.
Okay.
Yeah.
Sawa, hapo turudi kwenye Waisa. Mwaisa ni trend sana kutoka kwa Mwaisa Mtumbadi. Naye pia ni moja kati ya watu ambao wanaunda hiyo Waisa.
Hapana.
Au Waisa kwa kinyumbani nyumbani ina maana gani? Pengine watu wafahamu Mwaisa ni nini, Waisa ni nini.
Sasa hapa kuna vitu viwili ambavyo watu wanataka kuvichanganya. Waisa hii ambayo sisi tuliifanya show sio Waisa ambayo inafahamika kimbea Mbeya. Unajua Mbeya, Mwaisa ni mmoja, ni kama yani ni ndugu, sijui rafiki, yani ni jina la ukoo la mtu, yani mtu wa Mbeya, Mnyakyusa yote lazima jina lako la mwisho liwe na mwa.
Yes. Waisa unakuwa kama ni wingi sasa wa Mwaisa, ambapo watu ndo wanaiona kwa picha hiyo, kwa sababu na sisi tulifanya watu wa Mbeya wakajua pengine tumechukua yule Waisa ule kwamba oh, sisi ni wana tufanye show, lakini ukiangalia nature ya ile show siku ile hata watu wa mkoa Mwanza, Iringa walikuwepo washikaji.
Kwa hiyo Kimbembea ukizungumzia Mwaisa maana yake ni kwamba ni kama title fulani.
Yani kwa mfano mimi Francis Mwakagile, Francis Mwambungu, sijui nani mwingine anatoka yule mwenyewe Mwaisa anaitwa nani Mwapogoma, Eliudi Samueli Mwakyusa, Mboneke yule anaitwa Amos Mwanyanje. Yani lazima ianze na mwa, yani wote ambao wanatoka.
Kwa hiyo jumla hapo ndio inakuja kwenye Waisa.
Sasa ile moja ni mwa, lakini wakiwa wengi ndio wanasema Waisa. Ya, lakini hii ambayo tulifanya sisi tulimaanisha kwamba Waisa kwamba watu imara sana. Yani watu ambao tuko town tunapambana, ndio hiyo.
Okay.
Au wana Israeli safarini, kwamba kila mtu anaelekea kwenye nanili. Yani kila mtu anatamani atusue, yani kwa njia yote ile. Yeah.
Maudhui yenu ambayo mmekuwa mkiyafanya watu wa stand up comedy yamekuwa kibei sana kwenye mapenzi. Sometimes lugha fulani zinakuwa zinatumika zile kwa namna moja ama nyingine. What's so special ni kwamba watu wanapenda sana muyazungumzie mapenzi majukwaani au ni kitu gani?
Na ya, watu tunaona watu sometimes wanalalamika.
Nikutana hizo comment pia. Au wewe huoni?
Lakini hatufanyi sana kwenye engo ya mapenzi, kwa sababu sisi tunachokifanya watu wa stand up ni maisha haya ambayo tunaishi. Kwa hiyo tunajaribu kuonesha kwamba hiki kitu kipo hivi. Wewe mwenyewe ndo unashangaa kwamba sasa ni kweli mimi mwenyewe niwe kufikiria. Kwa sio kwamba tunaanili sana. Sema ni vile tu show zetu huwa wanasikiliza sana pia familia, yani mama anaweza kakaa, mtoto, yasi wakakaa hapo, lakini wimbo wa msanii pengine yoyote yule wa mapenzi hawezi kukaa baba na mama wakausikiliza wote kwa pamoja.
Na mtoto.
Lakini ingawa unakuwa na maneno makali pia vile vile ambao unausikiliza peke yako, kwa yani hivyo. Lakini sisi watu wanalalamika sana. Bwana mnatumia lugha kali, wengine tunaangalia na familia. Sasa mambo kama hayo ndio yanatufanya tubadilishe content. Hata sisi wenyewe tunapata sana hizo nanili.
Hizo comment.
Ndio maana unaona tunajaribu kubadilika. Yani hata yani kuna kitu unaweza kaongea ikaonesha ni nanili, ili ni hapa alikuwa anamaanisha tusi. Hata kama yani wewe hujaongea tusi. Yes. Kuna ile kauli aliyowahi kutoa Mheshimiwa Rais hayati Magufuli, ile kwamba yani barabara sijui waliahidi kupanua lakini hawapanui. Si watu wanavyozidi kupanua ndo wanazidi kutamani. Sasa hiyo hapo ni mambo ya barabara, lakini ukiongelea hivyo mtu anaanza kuwaza vitu vingine. Akikaa na mama na mtoto hapo na baba, wanaanza kuona kama ni aibu, ili neno aliko sawa, ili kuna kitu alikuwa anamaanisha. Kwa engo hizo yasi.
Okay. Okay.
Ya tunajitahidi sana sasa hivi kuna nili kubadilika, kwa sababu bado sana hiki ambacho tunakifanya sisi hapa stand up ni culture mpya Tanzania. Watu walikuwa hawajaizoea, kwa hiyo itabidi tu tujaribu kuficha ficha hivi huko mbele ya safari, basi watakuja kuongea watu kama kutakuwa na uhuru zaidi kama vile ambavyo wanafanya Marekani.
Okay. Niko niliangalia hapa juzi kati list ilitoka ya best comedian na nini na nini. Wewe kwenye list pale kuna watu wakawa na claim kwamba mbona hii list kama imekaa kimchongo hivi.
Ipi?
Hiyo list ya best comedian in East Africa si.
Ile ambayo alitoka Joti na Jomaster.
Jomas. Wewe
Sasa tujajua wao walitumia vigezo gani kuangalia.
una rating kiasi gani ile? Kwa kuiangalia.
Mimi niliona iko, mimi naona iko sawa kwa sababu pia kuna wachekeshaji wengi wazuri tu hawakuwekwa pale.
Kwa hiyo yani wewe una rate ya asilimia ngapi kama mimi kwenye 100?
Yaani kwamba
Walikuwa sahihi kwa asilimia ngapi?
mimi nahisi ni zote kwa sababu anayetoa ni mawazo ya watu. Kuna nyingine ilitoka mimi aliniweka nafasi ya pili, kuna nyingine nikaona akaniweka nafasi ya 10, kuna nyingine nikatoka sipo kabisa. Sasa ni nanili ni vitu ambavyo nahisi vilianza tu hapo baada ile nanili issue ya nani sijui ile ni ya salamu sijui ndo watu wakaanza kutoa toa nanili zao, lakini ile akina Joti iliyotoka inaonekana kabisa ilitoka kwenye ukurasa wa BBC, ingawa sikuenda kuhakiki.
Okay. Okay. Sawa, plani ziko vipi kwa 2023? Chana watu baki.
Plani ambazo ziko sasa hivi, kwanza nataka kufanya special kwa sababu mwaka 2022 niliahidi lakini sikufanya. Yes, kwa hiyo special ni show ambayo utafanya peke yako, yaani unachekesha saa nzima peke yako.
Special unamaanisha nini? Unakuwa peke yako? No.
Ambayo nilikuwa natamani kufanya mwaka 2022, lakini kila nikipanga kuna vitu vinaingiliana, gharama zinaongezeka. Sasa afu nilikuwa peke yangu.
Yes, kwa sababu una hela utaweza.
Hamna hata hivi ziko na nini, sio kwamba nina hela. Nimejaribu kumshirikisha Ally Kamwe. Kwa amesema haina shida tutalifanya. Kwa hata juzi nilipokuwa Mbeya akanipigia simu kwamba rudi Dar tuje tufanye mipango kwa ajili ya hiyo issue. Kwa hiyo naamini kama tutakutana sasa hivi nimerudi nitamtafuta tutapanga. Kwa hiyo mwaka huu iwe isiwe lazima taifanya kwa sababu watu wamehitaji sana nifanye.
Okay, sawa. Mtu akitaka kufuatilia kwenye mitandao ya kijamii anakupataje?
Ni Kipotoshi. Instagram natumia Kipotoshi. Yes, na hisi kwa YouTube pia Kipotoshi.
Hii kipotoshi ina maana gani?
Na ni jina tu ambalo halina maana yoyote.
Kipotoshi, yani kile.
Kipotoshi. Yes, alikuwa jina la utani la anko wangu marehemu, alikuwa anaitwa Francis. Ya, kwa wakanipa jina lake. Mimi naitwa France. Sasa wakawa wananitania jina la anko tokea zamani niko mdogo.
Kwa hiyo anko wako alikuwa anaitwa Kipotoshi. Jina lake la utani akawa ataniwaga hivyo.
Yes, na washikaji zake, na sijui ilikuwa na maana gani. Mimi mpaka bibi yangu mwenyewe aliyenilea nikiwa mdogo anijui jina la France.
Anajua kama Kipotoshi.
Anajua kama Kipotoshi.
Kwa hiyo limekuwa kama vile jina lako kabisa la home.
Ni jina langu kabisa. Kijijini kwetu kwenyewe ukienda ukimuulizia France huwezi kumpata. Ila Kipotoshi ndo ananifahamu kote. Na ni watu wengi, pengine ni ambao nimesoma nao tu ndo wananifahamu jina la France.
Okay.
Yes.
Bwana sawa. Shukrani sana kwa time yako.
Asante sana kaka pia kwa time yenu.
Poa poa.